Ya mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka kanda ya Ziwa. Bado tuko mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba. Tunaendelea na yale yaliyotuleta hapa, lakini kuna mengi ambayo tunakutana nayo, hususan watu wanaotumia bidhaa zetu, wanaotumia Miracle Chai kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Tumepata testimony nyingi na nzuri sana, lakini wale wanaotumia habo zetu za Miracle Chai pia kwa ajili ya sukari, wenye shida ya sukari, wenye matatizo ya presha ya kupanda, wameleta majibu mazuri sana. Na zaidi tunawashukuru wote ambao wameandaa maonyesho haya yanayoendelea hapa mkoani Kagera, Bukoba, crew nzima ya Expo, na tunasema hiki kitu mlichofanya ni kitu kizuri sana. Na siku zote hakuna kizuri kisichokuwa na changamoto. Kila kitu kizuri kina changamoto pembeni yake. Kwa hiyo zile changamoto nyie zioneni za kawaida, lakini muendelee kusonga mbele, lakini itakapofika mwaka kesho basi muweze kufanya vizuri zaidi ambavyo mmefanya. Chukueni zile changamoto ambazo mmekutana nazo, zifanyeni sasa kama fursa ili muweze kuendelea vizuri. Sauti yangu bado sio nzuri sana, lakini na uwezo wa kuongea ukanisikia, na uwezo wa kuongea kile ninachokiongea ukakielewa vile vile. Tuko shambani, upepo mzuri, na tuko kwenye nyumba nzuri sana. Tumepata makazi ya kuishi crew nzima tuliokuja hapa ya Nitetee Familia, kutoka kwa mkurugenzi wa maji yetu ya asilia. Tunakushukuru sana Georgia na familia yako. Tunasema asante kwa jinsi ambavyo umetuhendo hapa mkoani Kagera. Hapa tunakula ndizi, tunachimba viazi, tunachimba magimbi, kuna miogo. Yaani tunakula kila kitu kama tuko nyumbani, mboga za majani, hakuna ambacho tunakosa. Kwa hiyo ile gharama ambayo tulikuwa tuipeleke hotelini, kwa kweli ametusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Na zaidi ni kwamba tutakapoondoka hapa Kagera, watu wengi sana wanaulizia ni wapi watapata bidhaa zetu. Bidhaa zetu zitabaki kwa Georgia, na yeye atakuwa na duka pembeni mwa uwanja wa airport kwenye maduka ya CCM ambayo yamejengwa pale, ndo atabaki na bidhaa zetu zote. Kuna bidhaa nyingi ambazo zimependwa, lakini tukija moja kwa moja kwenye swala la kidonge, kidonge kimefunika kwa sababu kinafanya maajabu. Kidonge natumia siku mbili tu, kama una uvimbe unakuwa umeondoka. Kwa hiyo kitu ambacho kinaleta majibu kwa haraka sana. Leo niko na Edi. Edi atajitambulisha majina yake yote, lakini niko naye kwa sababu moja tu. Tunatamani kuongea vitu vingi kuhusiana na afya, hasa afya ya mwanamke. Kwa nini wanawake wengi wanapata PID? Lakini kwa nini wanawake wengi ndo wanasumbuliwa na fibroids? Wanawake wengi ndo tunapata fungus. Lakini kwa nini magonjwa ya zinaa yanatuandama wanawake zaidi ya wanaume? Wakati mwanaume yawezekana ndo anayeleta, lakini mimi ninapata tabu kuzidi yeye, au yawezekana mimi ndo ninampatia yeye, lakini ile shida naipata mimi kuzidi yeye. Kwa hiyo niko naye, tutazungumza mengi juu ya afya yako ya ndani na nje. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee. Unaongea kile ambacho unaweza kuzungumza, ndo tunachokizungumza hapa.
Kile ambacho naweza kuzungumza.
Edi, umeoga?
Hapana.
Utaoga sana jioni?
Jioni.
Kiafya sio nzuri.
Kiafya unatakiwa, kama tukikumbuka zamani, ilikuwa watu hawaogi kabisa. Mambo ya kuoga yamekuwa mapya sasa, kwa sababu ilikuwa mpaka usafiri, maji yenyewe kuyapata ilikuwa mpaka usafiri kilomita nyingi sana. Kwa hiyo ilikuwa sio lazima watu kuoga, lakini walichojali ni kuhakikisha wanapika na wanakula.
Edi, unajua kupika eh? Unajua kupika. Kwa kweli unajua kupika. Hivi unaitwa Edi nani wewe?
Mimi naitwa Edi wa Mlume.
Wa Mlume ni Mnyakyusa?
Hapana, mimi asili yangu ni Zambia.
Ni mtu wa wapi? Zambia. Kuna wasiwasi. Zambia wapi? Mpakani?
Hapana, Zambia Lusaka.
Lusa. Kwa hiyo wewe sio Mtanzania.
Mimi ni Mtanzania kwa sababu kabla ya uhuru hakukuwa na Mtanzania. Watu wote walikuja hapa Tanzania.
Walikuja hapa Tanzania. Kwa hiyo na wewe ulikuja.
Uhuru uliwakuta huku.
Na wewe ndo aliyekuja huko.
Babu yangu sasa alikuja huku.
Kwa hiyo wewe ulizaliwa Tanzania.
Babangu na mimi tumezaliwa Tanzania.
Okay.
Lakini ndugu zangu wote, ukoo wangu wote haupo Tanzania.
Oh, wako wapi? Zambia.
Wako Zambia.
Aha. Okay. Tuje kwenye swala fulani hapa la kupika ise. Wewe ulijifunzia wapi kupika?
Mimi sikuwahi kujifunza kupika. Lakini nilikuwa napika kwa kuambiwa na mama, kwa kumsaidia mama. Unajikuta tu unamwangalia anavyofanya na wewe unafanya, unakuwa tayari umepika vikiiva.
Ila unachafua jiko.
Kuchafua jiko, sidhani kama kuna mwanaume ambaye anapika bila kuchafua. Bila kuchafua jiko.
Aisee jamani, jamaa anajua kupika. Jamaa anatupikia hapa, anatupikia ndizi, ugali na dagaa ambazo anaweka nyanya chungu, bamia, matango humo humo. Yaani anaweka vitu vingi kwenye mboga. Yaani ukiangalia unaweza kuona ni matakataka mboga, lakini ni mboga moja nzuri sana. Anatia mboga za majani humo humo, anatia nazi. Kwa hiyo tunakula, yaani tunakula vizuri kwa kifupi. Lakini tatizo ni moja tu, anachafua jiko, anachafua vyombo, haoshi. Yaani anachafua jiko lote kuanzia chini mpaka juu na haoshi. Kwa hiyo kidogo kuna changamoto tunaipata, lakini sababu tunakula vizuri tunavumilia.
Hamna shida.
Okay. Edi, tumekutana na maswali mengi, tumekutana na mashuhuda mengi yanayoleta mauvimbe uvimbe ya ajabu, lakini pia tumepata shuhuda nyingi kwa ajili ya watu ambao wametumia bidhaa zetu, hususan ambao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo.
Ndio.
Tumeona wengi wamepona. Tulivyofika tu pale uwanjani, wale waliokuja kwenye maonyesho ndio tulianza nao na tukawa tunawapa dawa bure.
Ndio.
Wakawa wanaelekezana. Wanaelekezanaje?
Anasema kwamba Anakuja kwanza, anafika getini.
Akija mtu kwenye banda.
Anasema nimemkuta yule dada anayeuza dawa ya vidonda vya tumbo, anatoa na chupa ya maji, anamwekea dawa ya kuonja. Akishasema hivyo, wale walinzi ndio wanamleta kwenye banda letu.
Pale kuna watu wengi wanauza dawa, unajua Tuko zaidi ya 20. Lakini kwa nini banda letu ndio watu wanakuja zaidi kununua dawa?
Kwa sababu mbili. Kwanza tunamsikiliza kila mtu Bure.
Bure.
Alafu hatuna mambo mengi ya kumwambia, tuna mambo machache na kumpatia sample. Wala tuongei sana.
Yaani tunamtengenezea sample, anakunywa, alafu tunamwambia nenda nyumbani, kesho utakuja kununua.
Wewe nenda.
Kwa hiyo akienda kule anamwambia na mwingine na mwingine na mwingine.
Na mwingine.
Jana nilikuwa naumwa vidonda vya tumbo. Yaani nilienda pale siwezi kunyanyuka kabisa. Lakini nilipewa sample ya chupa kubwa ya maji ya asilia, nikawekewa dawa mle ndani. Nimekunywa leo niko fresh kabisa.
Ila cha kuzingatia, watu wasichanganye dawa ya vidonda vya tumbo na maji ambayo sio ya asilia.
Maji ya asilia ndio yanasaidia.
Ndio yanasaidia zaidi dawa yetu kufanya kazi.
Lakini ngoja nikwambie kitu. Yale maji ya asilia yanazalishwa hapa Bukoba.
Ndio.
Lakini yale maji yanauzwa nje. Unaelewa?
Ndio.
Watu wengi wa Bukoba na wakutana nao, kuna maji ya asilia. Yaani hawajui kama kuna maji ya asilia. Lakini pia wanakunywa maji ya kutoka nje. Ambapo yale maji ni bei kubwa kuliko maji ya asilia. Kwa sababu carton moja ya maji ya asilia ile lita 1.5, yenye, I mean nusu carton, nusu, I mean pisi 6.
1.7.
Yes. Ni shilingi 4,000. Lakini ukiangalia maji mengine ni 4,600, 4,000 mia ngapi. Mimi nasema tu kuna kale kamsemo kanasema nabii hakubaliki kwao.
Hakubaliki kwao.
Kwa hiyo watu wanatamani kile cha kutoka nje. Nakumbuka kipindi cha nyuma mwaka jana niliwahi, nina wakala wangu yuko Marekani. Yeye anauza bidhaa zangu.
Okay.
Kukatokea mbunge mmoja Dodoma. Si unajua kuna watu wanapenda mitandao ya kwetu, kuna watu wanaenda kwenye mitandao ya watu walioko nje.
Ya nje.
Kila mtu ana jinsi ambavyo anaingia kwenye simu yake na kufanya anachotaka.
Ndio.
Kwa hiyo akakutana na mtu anaitwa Gloria, ni wakati wetu yuko Marekani.
Ndio.
Anaitangaza Miracle Chai. Akachati naye, akamwambia nahitaji.
Okay.
Gloria akamuuliza uko wapi? Akamwambia niko Tanzania, Dodoma.
Akaambia okay sawa, nitakurudia baada ya dakika chache. Gloria akanipigia. Akaniambia kuna mteja yuko Dodoma. Amejitambulisha kwangu kwamba yeye ni mbunge. Anahitaji dawa ya pressure, sukari na vidonda vya tumbo. Nikamwambia ehe. Akaniambia si umuuzie. Nikamwambia nikwambie muuzie. Akanunua makopo 6. Yakatoka Marekani, yakapanda ndege, yakalipiwa DHL, yakaja Bongo.
Marekani kuja Tanzania,
Yakamfikia. Anafungua makopo yameandikwa Kiswahili. Mzalishaji yuko wapi? Yuko Mwanza, Tanzania.
Tanzania
Akanipigia, bwana, nimeagiza chai, hizi chai zako. Anaongea kwa ukali, hizi chai zako kumbe unatengeneza wewe, mimi nimelipa $100 kusafirisha kuleta hapa.
kwa panic
Nikamwambia kaka, kuwa mpole, tatizo letu hatukubali vya nyumbani, sio mbaya umemchangia yule, kwa hiyo we relax, alafu tumia.
kweli.
Nimejisikia hasira sana, unaona eh? Ndo maji ya asilia sasa. Mtu anaacha kutumia cha kwake kilichoko hapa cha bei ndogo, anaenda kutumia cha bei kubwa kinachotoka mbali, sio akili. Okay. Kama nilivyowaambia niko na Edi hapa, Edi mpishi wetu ambaye ni mchafu wa jiko na amesema leo haogi. Edi, kwa nini wanawake wengi wanasumbuliwa na PID?
PID kwa Kiswahili tunaita maambukizi kwenye via vya uzazi. Maambukizi kwenye via vya uzazi maana yake ni nini? Kwamba kwa kila mwanaume au mwanamke, sawa, kuna sehemu ambayo vianzilishi, yani mayai vianzilishi yanakuwa yanawekwa pale, sawa. Kwa hiyo na kwa sababu ya tendo la ndoa, sawa, au nafikiri tendo la ndoa ni lugha nzuri zaidi, japo wengine wanafanya au kujamiana.
Au kujamiiana. Yes.
Kwa sababu ya kujamiana, mwanaume anafika kileleni. Kitendo cha kufika kileleni, kuna maji anayatoa mwanaume ambayo inaitwa sperm au shahawa.
Spams.
Kwa hiyo zile shahawa anazozitoa mwanaume, lengo zile shahawa, uelekeo wake ni kwenye via vya uzazi, sawa. Kwa hiyo akakuta zile via vya uzazi haviko kwenye tarehe ya kuweza kushika ujauzito, yani kuweza kurutubisha yale mayai pale, maana yake ile mbegu inakuwa imeingia bila kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo ikifika pale kama haitafanya kazi yoyote, maana yake ile mbegu kama haitaingia kwenye yai, maana yake itakuwa nje ya yai. Ikiwa nje ya yai, ile mbegu itakuwa pale bila kazi na utakuwa kama uchafu. Sasa kulimbikizwa kwa zile mbegu pale, sawa, na zile mbegu zinakuwa ni zina seli nyingi ambazo tunaamini ndio zinaenda kusababisha mimba kutunga. Kwa hiyo kama mimba isipotunga, ile mbegu inakuwa ina expire. Baada ya ile mbegu ku expire, inakuwa tena haiwezi kujiattach kwenye yale mayai isipokuwa ni kutoka. Sasa inategemea na maumbile ya huyo mwanamke yakoje. Kwa hiyo inaweza ikatoka ikaishia njiani na kusababisha maambukizi, au ikiwa pale pale inaweza pia kusababisha maambukizi. Kwa hiyo hivyo ndio namna ambavyo maambukizi ya PID yanatokea.
Hivi kirefu cha PID ni nini?
Ni pelvic inflammatory disease.
Kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili ni maambukizi kwenye via vya uzazi.
Okay. Aha. Kwa hiyo ikishatokea hivyo, yule mwanamke anaanza kupata dalili lini kwamba amepata PID?
Mwanamke ili ajue kwamba ana PID, kitu cha kwanza kabisa ambacho anaweza kukisikia dalili za awali ni kuumwa na kiuno. Kuumwa na kiuno, lakini pia dalili nyingine ni kutopata ujauzito. Dalili nyingine ni kupoteza mimba, kupata miscarriage ya ndani ya miezi, mimba haiwezi kufika. Mwanamke ambaye ana PID mimba yake haiwezi kufika miezi 5.
Kwa hiyo pia kutoka kwa mimba ni dalili pia tunaitumia kama dalili ya maambukizi ya via vya uzazi, kwa sababu wale wadudu wanaokuwa wamebadilika wanakuwa sasa wanashambulia, wanataka chakula. Ujue mdudu anatoka kwenye chakula, sawa? Baada ya kutoka kwenye chakula, lakini yule mdudu ili aendelee kuishi anatakiwa pia ale, sawa? Kwa hiyo akiona mbegu imekuja pale, mimba imetunga, kwa hiyo ile mimba inabidi ishambuliwe na wale wadudu, iliwe mpaka ianguke, ndio pale mwanamke anapata miscarriage.
Miscarriage.
Umeona?
Okay.
Nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.